Principle ya kuwa yani unapotaka kuja duniani ni lazima uwe katika mwili. Roho haiwezi kaonekana. Kwa hiyo principle ukisoma, nadhani ngoja nikuonyeshe kuna kitu pia ambacho pia unaweza kanielewa. Kama hapa kabla sijakwenda hapo, sijakwenda kukuonyesha, nataka hapa kitu pia ukielewe. Anasema akawaambia ninyi ni wa chini. Haya ni maneno ya Yesu Kristo, anasema ninyi ni wa chini, mimi ni wa juu. Ninyi ni wa ulimwengu huu, mimi sio wa ulimwengu huu. Yesu Kristo anajaribu kuongea, anamwambia Bwana, mimi sio ulimwengu huu. Lakini watu wanamuona huyu bwana ni mtu wa ulimwengu huu. Huyu si kazaliwa na Jose yule anayetengeneza yule fundi fundi wa mbao. Umeona? Kuna watu walikuwa wanamuona huyu si mtoto wa fulani, wanasema yeye sio ulimwengu huu, akati ni mtoto wa fulani tu hapa.
Are you all my personal dream?
Manake watu hawakujua. Manake sikiliza, principle ya ulimwengu huu, unapotaka kuja ulimwengu huu ni lazima uwe na mwili, kwa sababu pia mwili ni kitu cha muhimu pia katika kutimiza maono ambayo Mungu ameweka ndani mwako.
Everything you know is in your mind.
Kwa hiyo principle ya kuja ulimwenguni, yani principle ya kuja ulimwengu huu ni lazima uwe na mwili. Mwili utakusaidia kutimiza yale maono ambayo Mungu ameweka ndani mwako. Kwa hiyo that is principle. Kwa hiyo huwezi kutimiza maono ukiwa uko nje ya mwili, lazima utimize maono yako ukiwa ndani ya mwili. Kwa hiyo principle, ndio maana ukiangalia hata kuna wakati Mungu anawatokea watu. Ukiangalia Mungu alimtokea Musa, anamwambia Musa, nataka nikutume uende kwa Farao. Sasa unaweza kujiuliza kwa nini Mungu hakutaka kwenda mwenyewe? Hakutaka kwenda, kwa nini Mungu hakwenda? Si angesema tu ngoja niende kwa Farao niingie mimi kama Mungu pale Farao nikubali.
Are you all my personal dream?
Lakini Mungu anawatafuta watu wenye mwili ili awatumie. Kwa hiyo mwili wako ni wa thamani sana katika kutimiza maono ambayo Mungu ameweka ndani mwako. Pia unatakiwa utambue shetani naye anawatafuta watu wenye mwili, anawekea maono yake ya uharibifu ili alete uharibifu duniani. Kwa hiyo unatakiwa utambue Mungu anahitaji mwili wako na pia shetani naye anauhitaji mwili wako. Nataka nikuonyeshe principle ya ukiwa unakuja duniani ni lazima roho, ambayo tulisema mtu ni roho inayekaa ndani ya nyumba na nyumba yenyewe ni mwili. Kwa hiyo principle mojawapo, ukiwa unakuja kwenye ulimwengu huu ni lazima uwe kwenye mwili. Ukisoma katika kitabu cha Zaburi 115, hili ni andiko ambalo pia lilimfunga Mungu mwenyewe. Alisema Zaburi 115 mstari wa 16, Zaburi 115 mstari wa 16. Mungu anasema mbingu ni mbingu za Bwana, bali nchi amewapa wanadamu. Mungu mwenyewe anasema mbingu ni mbingu za Bwana, bali nchi amewapa wanadamu. Ndio maana shetani akati, umeona sasa hapa anasema mbingu ni mbingu za Bwana, lakini nchi amewapa wanadamu. Maanake wewe umepewa, mwanadamu amepewa nchi. Ndio maana kipindi shetani anakwenda kumdanganya Adamu na Eva, alipoenda kumdanganya Eva, shetani aliingia. Shetani ni roho, Mungu ni roho na pia shetani ni roho. Tuelewane vizuri, Mungu ni roho na pia shetani ni roho. Ndio maana wakati shetani anakwenda kumdanganya Eva, alivaa mwili, aliingia kwenye umbo la nyoka.
Are you all my personal dream?
Maana yake alitafuta mwili akaingia ndani ya ule mwili ambao ni kwenye mwili wa nyoka, akamdanganya Eva. Ndio maana kati hata Yesu Kristo anakuja kuleta ukombozi ulimwenguni, ilimbidi na yeye aingie kwenye mwili.
Everything you know is in your mind.
Kama shetani aliingia kwenye mwili wa nyoka, alitafuta nyumba kwa sababu yeye ni roho, ikabidi aingie ndani ya mwili ambao ni alitumia mwili wa nyoka, akaenda akamdanganya Eva. Umeona sasa? Na Yesu Kristo wakati analeta ukombozi ilimlazimu pia na yeye, kwa kuwa Mungu alishasema mbingu ni mbingu za kwangu, lakini nchi amewapa wanadamu. Na principle ya kuingia kwenye ulimwengu huu ni lazima uingie, ni lazima uwe katika mwili, maanake uwe katika nyumba. Ndio maana hata Yesu Kristo alivyokuwa anakuja ulimwenguni Ilimlazimu na yeye aingie kwenye nyumba ambayo ni mwili, azaliwe, afuate prosesi zote kama mwanadamu anavyokuwa.
Are you all my personal dream?
Maanake alianza kama mtoto akakua. Umeona sasa? Maanake kwa hiyo mwili ni wa muhimu sana na mwili unamata sana. Ndio maana kuna wakati Mungu akitaka kumtumia mtu anamtafuta mtu mwenye mwili, na pia shetani naye anamtafuta mtu mwenye mwili ili amtumie. Kwa hiyo ni kitu cha msingi kutambua pia. Kwa hiyo wewe umetoka mbinguni na kuna kusudi. Tambua kitu hichi, hii point. Usipotimiza maono ambayo Mungu ameweka ndani mwako, utayatimiza maono ya shetani ambayo atakupatia. Yaani usipotimiza maono ambayo Mungu kayaweka ndani mwako, shetani atakupa maono yake na utayatimiza. Usipoyatimiza maono ambayo Mungu kayaweka ndani mwako, shetani atakupa maono yake na utamsaidia kutimiza. Kwa hiyo nitakuwa utambue hiyo. Kwa hiyo kuna faida kubwa ya kujitambua. Umeona sasa, kuna faida kubwa sana ya kujitambua. Kwa hiyo kuna faida kubwa sana kama tulivyoangalia, tumetoka tukaangalia hapo katika kitabu cha Waebrania. Nataka nikuonyeshe kuna kitu pia nataka nikuonyeshe ambacho kitakusaidia sana. Kwa hiyo mwili ni wa muhimu sana katika kutimiza maono ambayo Mungu kayaweka ndani mwako. Kwa hiyo jua kutumia mwili wako vizuri, na usipojitambua shetani atakupa kazi, shetani atakupa maono na utamsaidia kuyatimiza. Kwa hiyo inabidi uwe makini sana. Unatakiwa ujitambue wewe ni nani, unatakiwa utambue kusudi ambalo Mungu amekuleta ulifanye, na baada ya kutambua itakurahisishia. Kuna vitu ambavyo utasema hapana, hiki kitu siwezi kukifanya, sifanyi. Sasa nataka nikuonyeshe wewe umetoka mbinguni lakini umetumwa duniani kwa kusudi maalum.
Are you all my personal dream?
Ukisoma katika kitabu cha Waibrania 11 mstari wa 16, Waibrania 11 mstari wa 16 imeandikwa, lakini sasa waitamani nchi iliyo bora, lakini sasa waitamani nchi iliyo bora, yaani ya mbinguni.
Everything you know is in your mind.
Umeona sasa? Lakini sasa waitamani nchi iliyo bora, yaani ya mbinguni. Kwa hiyo Mungu haoni haya kuitwa Mungu wao, maana amewatengenezea mji. Umeona sasa? Kumbuka kama Yesu Kristo alitumwa duniani, akaja hapa duniani, akatimiza maono, akarudi kwa Baba. Hata wewe kuna maono ambayo Mungu kaweka ndani mwako, kuna kazi ambayo Mungu amekupa, na hiyo kazi unatakiwa uifanye hapa duniani. Kwa hiyo kuna nchi, wewe umetokea mbinguni. Mtu anaweza kujiuliza nimetokeaje mbinguni? Hebu tuangalie Wafilipi 3 mstari wa 20. Nataka nikuonyeshe Wafilipi 3 mstari wa 20.
Are you all my personal dream?
Nataka nikufungue akili yako pia uone kitu pale. Wafilipi 3 mstari wa 20. Nataka nikuonyeshe kitu. Wafilipi 3 mstari wa 20. Imeandikwa, kwa maana sisi wenyeji wetu uko mbinguni, kutoka huko tena tunamtazamia Mwokozi Bwana Yesu Kristo. Umeona sasa? Neno la Mungu lasema kwa maana sisi wenyeji wetu uko mbinguni. Manake wewe ni mwenyeji wa mbinguni. Tunavyozungumzia, tunavyosema mwenyeji, manake wewe hilo eneo unalifahamu vizuri. Hilo eneo umelikaa vizuri. Hilo eneo ndio unakotokea. Mtu anaposema mimi ni mwenyeji wa eneo fulani, manake huyu mtu anatokea eneo lile. Sasa Wafilipi 3 mstari wa 20, neno la Mungu lasema hivi, kwa maana sisi wenyeji wetu uko mbinguni, kutoka huko tena tunamtazamia Mwokozi Bwana Yesu Kristo. Manake wewe umetokea mbinguni, ila kuna mission ambayo Mungu kaiweka ndani mwako ambayo unatakiwa uitimize hapa duniani. Ndio maana uje kusikia kuna watu wanasema hapa duniani tunapita. Kwa nini anasema hapa duniani tunapita? Kama anasema kwa nini na huyo mtu anasema hapa duniani tunapita? Manake kuna kitu hapo cha kukitambua. Manake hapa duniani sio sehemu yake sahihi ya kuishi. Hautaishi hapa duniani milele. Kwa hiyo unatakiwa ulitambue ile kusudi, yale maono ambayo Mungu kaiweka ndani mwako, na ukishayatambua uyaishi, uyatimize.
Ukisoma nataka nikuonyeshe wewe wenyeji wako sio dunia hii. Ndio maana nasema wewe wenyeji wako, wewe ni mwenyeji wa mbinguni, umetokea mbinguni, ila umetumwa. Kuna kusudi ambalo Mungu kaliweka ndani mwako akakutuma, kama Yesu Kristo alivyokuja.
Are you all my personal
Alikuja hapa duniani akatimiza kusudi la ukombozi, lakini akarudi nyumbani ambapo ni mbinguni. Hata wewe kuna kusudi. Ndio maana kuna watu wanasema, yani siku ya mwisho tutaulizwa. Kwani tunasema tutaulizwa? Maana yake kumbe kuna kazi, kuna assignment Mungu alikupa. Lakini ile assignment Mungu atataka mrejesho wa assignment aliyokupa.
Everything you know is in your mind.
Sasa hapo kama hujaifanya hiyo assignment, hii ndio maana somo hili likasema nguvu ya kujitambua. Maana yake kuna faida ya kujitambua. Ukijitambua utaifanya assignment ya Mungu aliyokutuma vizuri. Kwa hiyo unatakiwa ujitambue. Kwa hiyo kuna nguvu kubwa ya kujitambua. Sasa nataka nikuonyeshe kuna kitu. Wewe ni raia wa mbinguni au mwenyeji wa mbinguni. Maana yake umetokea mbinguni, lakini pia kuna kusudi ambalo Mungu kaliweka ndani mwako. Yaani Mungu kakusend duniani, ulimwenguni kwa kusudi maalum. Nataka tuangalie kitabu cha Yohana 17. Nataka tuangalie pale kitabu cha Yohana 17.
Are you all my personal dreams?
Tutaanzia mstari wa 9 ili tupate kuna kitu cha kujifunza. Tutaanzia mstari wa 19 pale ili kuna jambo ambalo pia tutaanzia mstari wa 9. Yohana 17 mstari wa 9. Kuna kitu nataka nikuonyeshe pale ambacho pia kitakusaidia. Wewe unayeniambia, unayenifuatilia pia kwa mitandao ya kijamii, kuna kitu pia kitakusaidia. Ukisoma katika kitabu cha Yohana 17 mstari wa 9, neno la Mungu lasema, mimi nawaombea. Haya ni maneno ya Yesu Kristo alivyokuwa anaongea. Anasema, mimi nawaombea hao, siuombei ulimwengu, bali hao ulionipa, kwa kuwa hao ni wako, na wote walio wangu ni wako, na walio wako ni wangu, nami nimetukuzwa ndani yao. Wala mimi simo tena ulimwenguni, lakini hawa wamo, ambao ndio wewe sasa unanisikia. Ulimwenguni wamo, ulimwenguni nami naja kwako. Baba Mtakatifu, kwa jina lako ulilonipa uwalinde hawa, ili wawe na umoja kama sisi tulivyo. Nilipokuwapo pamoja nao, mimi naliwalinda kwa jina lako ulilonipa, nikawatunza, wala hapana mmojawapo aliyepotea ila yule mwana wa upotevu, ili andiko litimie. Na sasa naja kwako. Hapa Yesu Kristo anamwambia sa Mungu, na sasa naja kwako. Maneno haya nayasema ulimwenguni. Maanake haya maneno alikuwa anayasema akiwa mbinguni, alikuwa anayasema akiwa ulimwenguni, ili wawe na furaha yangu itimizwe ndani yao. Mimi nimewapa neno lako, na ulimwengu umewachukia, kwa kuwa wao sio ulimwengu huu, kwa kuwa wao sio ulimwengu kama mimi nisivyo wa ulimwengu.
Are you all my personal dreams?
Maanake kama Yesu Kristo hakuwa ulimwengu huu, hata wewe unanisikia sio ulimwengu huu, maanake umetokea mbinguni. Mimi siombi kwamba watoe katika ulimwengu.
Everything you know is in your mind.
Hapa anaweka sentensi vizuri Yesu Kristo. Anasema mimi siombi kwamba uwatoe katika ulimwengu. Waendelee kukaa kwenye ulimwengu, bali uwalinde na yule mwovu. Wao sio ulimwengu huu. Mstari wa 16 anakazia tena, wao si wa ulimwengu huu, wao si wa ulimwengu kama mimi nisivyo wa ulimwengu. Manake Yesu Kristo alikuwa sio mtu wa ulimwengu huu. Hata na wewe unanisikia, wewe sio mtu wa ulimwengu huu. Ndio maana unashangaa kuna mtu nasikia amekufa. Tafsiri ya kufa manake roho inaacha mwili, inarudi sasa kutoa mrejesho wa kazi iliyotumwa kuifanya, ambao roho ndo mtu mwenyewe sasa. Ndio maana hapo mwanzoni nikasema mtu ni roho inayekaa ndani ya nyumba, na nyumba yenyewe inaitwa mwili.
Are you all my personal dreams?
Na kuna kitu nataka nikuonyeshe pia ukisoma katika kitabu cha, kwa hiyo mtu tumeangalia pale tukasema mtu ni roho. Ukisoma katika kitabu cha Warumi 7 mstari wa 22, nataka nikuonyeshe kitu pia pale. Warumi 7 mstari wa 22. Warumi 7 mstari wa 22 imeandikwa, kwa maana naifurahia sheria ya Mungu kwa utu wa ndani, Nisikilize vizuri. Kwa maana hii ni Warumi 7 mstari wa 22. Kwa maana naifurahia sheria ya Mungu kwa utu wa ndani. Manake nafurahia sheria ya Mungu kwa utu wa ndani. Kumbuka kuna utu wa nje na utu wa ndani. Tunapozungumzia utu wa nje ndo huu mwili, lakini tunapozungumzia utu wa ndani ndo roho, ambao ndo mtu sasa, ambao kitu mwanzo tumesema mtu ni roho inayekaa ndani ya nyumba na nyumba yenyewe inaitwa mwili. Sasa hapa huu utu wa ndani sasa ambao ndo roho yenyewe sasa, anasema kwa maana naifurahia sheria ya Mungu kwa utu wa ndani. Kumbuka utu wa ndani ambao ndo mtu mwenyewe wa ndani sasa ametokea mbinguni. Umeona sasa ametokea mbinguni. Kwa hiyo naifurahia sheria ya Mungu kwa utu wa ndani. Ndio maana unapokuwa unasikia neno la Mungu ndani unakuwa unasikia kuna nguvu ya ajabu, unasikia furaha, lakini mwili unaweza kuwa umechoka kwa sababu mwili wenyewe upo hapa duniani. Nataka kuna kitu nataka nikuonyeshe pia ambacho pia kitakusaidia. Kwa mfano mtu akifa inakuwaje? Nini kinatokea pale mtu anapokuwa amekufa?
Are you all my personal dreams?
Nataka nikuonyeshe kitu hichi ambao watu wengi sana huwa hawakifahamu. Ukisoma katika kitabu cha Mhubiri kuna kitu nataka nikuonyeshe, mje mtu anapokuwa amekufa kitu gani huwa kinatokea. Mhubiri 12 mstari wa 7.
Everything you know is in your mind.
Kuna kitu nataka nikuonyeshe pale. Mhubiri 12 mstari wa 7. Mtu anapokuwa amekufa kitu gani huwa kinatokea pale ambacho watu wengi waga waelewi. Naomba leo mimi kwa neema ya Mungu nikielezee. Mhubiri 12 mstari wa 7. Nataka tuangalie hapo mtu anapokuwa amekufa. Nasema huyu mtu amekufa, kuna jambo gani huwa latokea? Naomba unisikilize kwa makini. Nisikilize kwa makini. Tumesema mtu ni roho inayekaa ndani ya nyumba na nyumba yenyewe ni mwili. Manake mtu sasa ndio ile roho sasa. Nisikilize vizuri. Ukisoma katika kitabu cha Mhubiri 12 mstari wa 7, ambao pia hata watumishi wa Mungu wanapokuwa wanakwenda kuzika huwa wanasoma haya maandiko.
Are you all my personal dreams?
Mhubiri 12 mstari wa 7 imeandikwa, nayo mavumbi kuirudia nchi kama yalivyokuwa, nayo roho kumrudia Mungu aliyeitoa. Naomba nisikilize vizuri. Nayo mavumbi, tumesema hivi, mtu ni roho inayekaa ndani ya nyumba na nyumba yenyewe inaitwa mwili. Mtu anapokuwa amekufa, ndio maana ukienda kwenye msiba mwanzoni kasema, wanasema mwili wa marehemu Juma utakwenda kuzikwa, utakwenda malaloni. Mwili wa. Kwa nini wanasema mwili wa? Sasa kinachotokea mtu anapokuwa amekufa, manake ule mwili huwa unapelekwa malaloni, unarudi kwenye udongo, kwa sababu mwili umetokana na udongo, mavumbi. Lakini roho ambao ndo mtu mwenyewe sasa, ambao ametoka mbinguni sasa, huwa anamrudia Mungu, ambao sasa ndo pale unakwenda kutoa mahesabu mbele ya Mungu, nilikutuma, je, kazi yangu uliifanya? Ndio maana hapa kwenye kitabu cha Mhubiri 12 mstari wa 7 anasema nayo mavumbi kuirudia nchi kama yalivyokuwa. Maanake huu mwili umetokana na madongo na udongo. Sasa mtu anapokuwa amekufa, anapokuwa anakwenda kuzikwa, maanake unapelekwa nyumba ya roho, yani ile mwili sasa ni kama ile likasha linakwenda kupelekwa mavumbini sasa kwenye udongo. Lakini roho sasa, ndio maana anasema hapa hivi, nayo mavumbi kuirudia nchi kama yalivyokuwa, nayo roho kumrudia Mungu aliyetoa. Roho sasa ambao ndo mtu mwenyewe sasa, ambao huyo mtu alipewa kusudi, alipewa assignment na Mungu, sasa anarudi kwa Mungu.
Are you all my personal dreams?
Kwa hiyo kinachotokea mtu anapokuwa amekufa, manake roho sasa ambao ndo mtu mwenyewe anarudi, anatoka, anakwenda kutoa mrejesho wa kazi aliyopewa na Mungu. Lakini ni mwili, manake kazi yake inakuwa imeishia hapo, kwa sababu ni udongo, linarudi kwenye udongo.
Everything you know is in your mind.
Kwa hiyo ndugu msikilizaji ambao unaendelea kunisikiliza kwa njia ya mitandao, naomba nisikilize vizuri.
Hiyo mwili wako, mwili ulionao usije ukakupa kiburi, kwa sababu huo ni udongo tu. Ndio maana mwili huwa hauwazi mapenzi ya Mungu, hauwazi kutimiza mapenzi ya Mungu. Mwili unaweza kutenda dhambi, unaweza kufanya anasa. Sasa mtu anapokuwa amekufa, manake roho ambao sasa ndo mtu, tumesema mtu ni roho inayekaa ndani ya nyumba na nyumba yenyewe ni mwili. Kwa hiyo mtu anapokuwa amekufa, roho huwa inachomoka. Inapokuwa inachomoka inamrudia Mungu sasa. Inarudi iko toka ambapo ndo mbinguni sasa, inakwenda kwa Mungu.
Are you all my personal dreams?
Lakini mwili unakwenda mavumbini sasa. Unaona shangaa na mchungaji anasema uliumbwa kwa mavumbi, kwa udongo, mavumbini utarudi. Anachukua mchanga, udongo, anamwaga mule ndani ya kaburi. Maanake mwili sasa ambao ulitokana na udongo wenyewe unarudi kwenye udongo, lakini roho sasa ambao ndo mtu mwenyewe huwa anarudi kwa Mungu. Roho ndio inarudi kwa Mungu ambao ndo mtu mwenyewe sasa. Na anapokuwa anarudi, anaanza kukumbuka, kuna kumbukumbu inamjia kana kwamba nilitumwa nikawahubirie watu kuhusiana na habari za wokovu, lakini sikuwahubiria. Mwingine anakumbuka sasa assignment, sasa nitakwenda kumwambiaje baba sasa, ambao ndo Mungu sasa, nitakwenda kumwelezaje sasa? Alinituma kweli, alinituma nikaifanye ile kazi, lakini sijaifanya. Sasa kuna madhara kutokujitambua. Ndio maana nafundisha nguvu ya kujitambua ili uweze kutimiza yale maono ambayo Mungu amekutuma ufanye. Na usipotimiza hayo maono ambayo Mungu amekutuma uyafanye, kuna madhara makubwa sana. Kwa hiyo ndugu msikilizaji unayeendelea kunifuatilia kwa njia ya mtandao, na naomba uelewe sana kana kwamba kuna kusudi ambalo unatakiwa ulifanye. Kwa hiyo tumeona mtu anapokuwa amekufa kinachotokea, manake mwili sasa ambao ndo nyumba sasa linarudi kwenye udongo, lakini roho ambao ndo mtu huyo ambao amepewa assignment na Mungu anarudi, inaenda mbinguni, inamrudia Mungu sasa kwenda kutoa mrejesho kamili kilichotokea. Sasa iko ni kitu ambacho huwa ndo kinatokea sasa. Hebu naomba tuangalie kitabu cha Waibrania 12 mstari wa 9. Kuna kitu pia nataka nikuonyeshe pale. Kitabu cha Waibrania
Are you all my personal dreams?
12, Waibrania 12, nataka nikakuonyeshe kitu pale. Waibrania 12 mstari wa 9. Waibrania 12 mstari wa 9.
Everything you know is in your mind.
Nataka nikuonyeshe kitu pale. Nisikilize. Imeandikwa Waibrania 12 mstari wa 9, imeandikwa, na pamoja na hayo tulikuwa na baba zetu wa mwili. Tulikuwa na baba zetu wa nini? Wa mwili. Kumbuka nimesema hivi, baba na mama wao huwa wanatengeneza nyumba. Wanapokutana kimwili wanatengeneza nyumba. Ambao Mungu sasa anachokifanya, anachukua roho anaiweka ndani ya nyumba ambayo imetengenezwa na baba na mama. Kwa baba na mama kazi yao huwa wanatengeneza nyumba by process of fertilization. Wakati mbegu ya kiume na kike inavyokutana na yai, mbegu ya kiume na inapokutana na yai, wanakwenda kutengeneza limwili, linyumba. Sasa ili nyumba la kuwa liko empty. Kwa hiyo kinachotokea pale, Mungu anachukua roho ambayo ndo mtu sasa mwenyewe anaiweka ndani ya mwili.
Are you all my personal dreams?
Sasa na ile roho ambayo inawekwa ndani ya mwili inakuwa ina kusudi maalum la kuja kuifanya hapa duniani. Sasa naomba nisikilize hapa kwenye kitabu cha Waibrania 12 mstari wa 9, Mungu anasema, na pamoja na hayo tulikuwa na baba zetu wa mwili waliturudi, nasi tukawastahi. Maana yake tulikuwa tuna baba wa kimwili, lakini hao baba walikufa, tukawastahi, tukawazika. Basi si afadhali sana kujitia chini ya baba wa roho zetu na kuishi? Je, si afadhali kukaa chini ya baba ambayo Mungu ni baba yetu? Ndio tunasema baba wa roho zetu na kuishi. Maana yake unapokaa chini ya Mungu, kumbuka wewe ni roho. Unapokaa chini ya baba ambao Mungu ni baba, kwa hiyo tunamuita baba. Ndio maana watu wengi wakiwa wanaomba wanashangaa, nasema baba katika, kwa nini naita baba? Kwa nini naita baba? Maana yake Mungu ni baba, yeye ndo roho zote, yeye ndo mmiliki wa roho zote. Ndio maana namuita ni baba yetu, kwa sababu tumetokana na yeye. Kwa Kwa hiyo je, si afadhali kukaa chini ya Baba wa roho zetu na kuishi? Naomba nikamalizie kwa maandiko yafuatayo. Ukisoma katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza, naomba kama una Biblia yako pia ndugu msikilizaji, naomba ukafungue na pamoja nami ya maandiko. Wakorinto wa kwanza 15, Wakorinto wa kwanza sura ya 15 mstari wa 44. Kuna kitu nataka nikakuonyeshe pale na ndo namalizia. Wakorinto wa kwanza sura ya 15 mstari wa 44 hadi 49. Sasa nataka nikuonyeshe kitu. Imeandikwa, hupandwa mwili wa asili, hupandwa mwili wa asili, hufufuliwa mwili wa roho. Hupandwa mwili wa asili, hufufuliwa mwili wa roho. Ikiwa uko mwili wa asili na wa roho pia uko. Ikiwa uko mwili wa asili, maana yake mwili ambao ulionao sasa physical body. Ikiwa uko mwili wa asili na wa roho pia uko. Mstari wa 45, ndivyo ilivyoandikwa, mtu wa kwanza Adamu akawa nafsi iliyo hai, Adamu wa mwisho ni roho yenye kuuisha. Lakini utangulia ule mwili wa roho, lakini hautangulii ule mwili wa roho, bali ule wa asili, baadaye huja ule wa roho. Mtu wa kwanza atoka katika nchi ni wa udongo. Mtu wa kwanza atoka katika nchi ni wa udongo. Mtu wa pili atoka mbinguni. Mtu wa pili atoka ni wapi? Mbinguni. Kama alivyo yeye wa udongo, ndivyo alivyo walio wa udongo. Maanake nini hapo? Kama alivyo yeye wa udongo, ndivyo alivyo walio wa udongo. Maanake wewe baba na mama wanapotengeneza nyumba ile, wanapokutana wanatengeneza mwili. Maanake wewe unashangaa mtu anakuambia, yani huyu miguu yake, yani milonjo yake ni kama ya baba yake. Maanake unaichukua kama wewe una uwezo wa kuchukua sura ya baba yako, pia rohoni unachukua sura ya Mungu. Ndio maana hapo mwanzoni nilivyoanza nikasema tumeumbwa kwa mfano wa Mungu. Kama wewe una uwezo kuchukua sura ukafanana na baba yako wa kimwili, hata pia roho zetu zinafanana na baba yetu wa roho zetu ambao ni Mungu. Amen. Ukisoma imeandikwa 48, kama alivyo yeye wa udongo ndivyo alivyo walio wa udongo, na kama alivyo yeye wa mbinguni ndivyo alivyo walio wa mbinguni. Na kama tulivyoichukua sura yake yule wa udongo, kadhalika tutaichukua sura yake yeye aliye wa mbinguni. Umeona sasa? Kwa hiyo mtu wa mbinguni anafanana. Ndio maana kuna wakati tunaumbwa pale, Mungu akasema na tumfanye. Alipokuwa anasema na tumfanye, hakusema na nimfanye, alisema na tumfanye mtu kwa sura yetu na kwa mfano wetu. Maanake wewe ni sura kamili ya Mungu kwa namna ya rohoni. Maanake wewe unafanana Mungu kwa namna ya rohoni. Naomba nikamalizie andiko la mwisho ambayo kuna vitu viwili nataka uvitambue. Kuna mtu wa ndani na kuna mtu wa nje. Mtu wa ndani sasa, huyo ni roho. Lakini tunapozungumzia mtu wa nje sasa, huu ni mwili sasa ulionao. Hii ni nyumba ambayo ulionayo. Sasa nataka tukaangalie kitabu cha Warumi ambao ni andiko na kwenda nalimalizia hilo andiko, Warumi 8 mstari wa 5. Nataka nikuonyeshe kitu pale ndugu msikilizaji ambao unanisikiliza na kwa hiyo napenda utambue kana kwamba kuna utu wa ndani, kuna mtu wa ndani na kuna mtu wa nje. Mtu wa ndani ndio roho sasa, ambao sasa nilivyoelezea kuna mtu wa ndani na mtu wa nje. Nataka nikuonyeshe haya maandiko na pia yatakufungua ile andiko sasa la mwisho, itakufungua sana. Tambua kuna mtu wa ndani na kuna mtu wa nje. Naomba tuangalie kitabu cha Warumi 8 mstari wa 5. Kuna kitu nataka nikuonyeshe pale, mstari wa 5 hadi wa 8. Warumi 8 mstari wa 5 hadi wa 8. Nitasoma katika jina la Yesu. Imeandikwa, kwa maana wale waufatao mwili huyafikiri mambo ya mwili, bali wale waifuatao roho huyafikiri mambo ya roho. Kwa kuwa nia ya mwili ni mauti. Siku zote nia ya mwili, Biblia inasema mstari wa 6, kwa kuwa nia ya mwili ni mauti, bali nia ya roho ni uzima na amani. Kwa kuwa ile nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu, kwa maana haitii sheria ya Mungu, wala haiwezi kuitii.
Wale wafuatao mwili hawawezi kumpendeza Mungu. Manake ukiishi mwili, mwili unataka wenyewe uishi sawasawa na ulimwengu huu, lakini roho inahitaji iishi sawasawa na Mungu anavyotaka. Kwa hiyo ndugu msikilizaji, tambuka na kwamba kuna kusudi ambalo kuna Mungu kaliweka ndani mwako na unatakiwa ulitimize. Mwili wako upo kwa ajili ya kukusaidia kutimiza yale maono ambayo Mungu kaweka ndani mwako. Nakushukuru sana, Mungu akubariki sana.